Do you think about sex?
Sex.
Every time.
Every time, of course. Sex by this something. Sex is healthy. Sex is something sweet.
Are you thinking about sex now?
I got the skills, they making dollars. Blow.
Hello, hello, my good people. Hope you're doing good. You're doing amazing. Oh, our good people.
Mbona unajipendelea?
Our good people.
Wacha mimi nifanye intro. Hello, hello our good people. Welcome to the RB family. Hope you're doing good. Hivyo, sema hivyo wewe nimesema. Anza.
Hello, hello, our good people. Welcome to the...
Na bez.
Hello, hello, our good people. Welcome to the...
Hello, hello our beauty.
Hey, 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 what's up, our beautiful people? Hope you're doing good. You're doing amazing. Welcome back to the RB family. If you're new here, my name is Browlyne.
And of course, my good name is Ramsey.
Yo, and if you have not subscribed to this channel, consider subscribing.
Please consider subscribe.
Yeah.
And for new subscribe, eh? Oh, umeshasema if you haven't subscribed. Kierere kitaniponza. Kierere kitaniponza. Wacha sasa niseme vizuri. For returning sub, eh? Sasa si ushasema if you are haven't, for returning subscribers, we love you so much.
New.
We love you, we can't. Eh? Mbona nicheka? Mbona nicheka? Mbona nicheka?
Hakuna.
Guys, nimeteleza kidogo. Eh? Nimeteleza kidogo.
So guys, yeah, we are here today. We are here today, and we have something good, something smart, something amazing, something special, you know.
Something good. Yeah.
Kwanza kabisa kama tujafika mbali jamani, yo, unaweza usome lebo linasomaje?
Unaona tumevaaje? Ni Olive Trust Developers, the home of investors.
Home of investors, guys.
Yeah.
You want to invest, you don't know where your home is.
Where to get the land. Unajua mimi nilikwambia siku hizi kizungu nitakutandika chini. Siku hizi najua kizungu. Wacha nikwambie, siku hizi kizungu najua. Alafu unajua kizungu yangu siku hizi najua design gani? Nikisikia mtu anaongea na copy naiweka kwa akili.
Una copy, una paste.
Na copy na kupaste. Yeah, so guys, by the way, in a serious note, by the way, venye unaona hapa hivi tumevaa Olive Trust Developers, meaning that hata last time video yenye tukiwa tumepost, uliona video yenye tulikuwa pale tulipewa cheo, yani we are brand ambassadors wa Olive Trust Developers.
Copy paste. This is Olive Trust Developers of Olive Trust. You.
So guys, if you are there na unataka, si nyamaze, nipe watu plug wa mashamba.
Wapi kelele za investors wewe? Wapi kelele za investors?
Ehe, wululu, nimemsaidia ndiye anyamaza, anapiga mdomo. So guys, if you are there and you want to invest, nyamaza.
Warere! Babe, warere.
Huyu kujeni mshike mfungie mchinje December.
Anyway, on a serious note, yeah.
On a serious note, if you are there and you underland, haimaanishi uko wapi, uko diaspora, uko wapi, uko wapi, yani anywhere penye uko na unaona tu kweli unataka shamba, hakuna place ingine yenye sisi tunaweza plug isipokuwa Olive Trust Developers.
Yeah. Yes. Plug ni moja.
Yeah. Olive Trust Developers wanauza mashamba zao by that affordable price, by the way. Wako na mashamba Matu, wako na mashamba Nakuru, wako na mashamba nini? Wali Nakuru ni mahali panaitwa Kikopey, right?
Yeah, Kikopey,
Na wako na mashamba Malindi, wako na mashamba Sofia.
Malindi, Sofia, and Matuu.
Hata right now venye tunaongea, Sofia imelonjwa, ni Sofia Phase 3.
Sofia imelaunchiwa juzi, phase 3.
Imelonjiwa. Actually ni
Phase 1 imeisha, phase 2 imeisha, now we are in phase 3.
phase 3. Na ililonjiwa jana on Tuesday.
Sa yeah, kimbia kuwa wa kwanza saizi, uchague shamba yako mzuri, like place unataka kuwa number 1.
Unaelewa sasa? Mzuri nina number 1
Na ukifika huko hivyo, ukiwa text through their number, through their handle pages zao, YouTube wako, Facebook wako, Instagram, TikTok, just search Olive Trust Developers, utawapata.
Developers.
Ukiwapata unawaambia umeenda huko courtesy of who?
The RB family.
RB family. Yeah, you can say Ramsey and Brolin. You can say you have gone there through Ramsey, through Brolin, through the RB family.
Umeelewa? Yeah.
Yeah, through Rohan.
Yeah, you get it? And if you don't get it, forget about it.
Yeah, utaipata. Sawa sawa?
Alafu another thing, tukimaliza kuwa plug, lazima niweke sawa sawa. Kuna watu wanatuitanga R&B. Guys, we are not R&B. We R&B ni manyimbo.
No, yeah, R&B ni wimbo. ERRB ni jina yetu.
RB ni jina yetu.
Ni Ramsey, then kuna Brolin.
Rams, R stand for Ramsey, B stand for Brolin.
Yeah, Brolin
The RB family.
family, not R&B.
Ramsey and Brolin family. So tumetoa and.
Yes. Apart from that, kuna watu wananiingilia sana sana na pranks zangu. Hey, yo guys, it's just a prank, man, you know?
Lakini sasa si unajua nilikusha kwambia kitu kimoja.
It's just a prank, man.
Hapa hivi kuna watu wenye huanga wana skip intro, wanaingia kwa video direct.
Kuna
Sasa unaona wewe waache. Unajua kuna tu siku itafika mahali ata understand prank. Unajua si eti ni na watu si ni thing kitu yenye iko.
Yeah.
Kuna hapa watu wenye wa understand what is prank.
Oh, okay. Juu naona wengine wakisema I'm red flag, sijui I want to whatever.
Unaelewa? Wacha ukue red flag, lakini mimi nakuona ukiwa green side. Oh, green flag.
Eh. Anyway, guys, it's okay.
Sasa hiyo ni mboga yangu. Sasa wenye nakuona red flag, just wacha waone ukiwa red flag. Mimi one thing nimewai kuambia, hakuna mtu venye anaweza kuja kuni advice about you. Unaona?
Mm.
Kama una feel you have an advice and you want to advise me, kuja uni advice according kwa kitu zingine, lakini not to advise me kuhusu bibi yangu. Kufikia hapo hivyo, let's go to the video.
We are good to go. So our video today is all about couple questions. Now today I have couples.
So you want to ask me questions or what do you mean?
No, I want to ask, I have questions. I mean, sorry. I have questions to ask you, to ask my babe here.
Sasa unaona kweli kizungu kinampiga chenga. Nimemuuliza tu, so you have questions to ask me.
No, no, ni mimi nilikuwa naongea, story ilikuwa yangu, sikuwa yako.
Sasa mbona umenikatiza?
Story ilikuwa yangu, haikukuwa yako. That's why nikaachana na yako. Story ni yangu. Guys, I have question to ask.
Huyu ni ule wa, huyu ni ule wa, huyu ni ule wa.
There are few questions, guys.
Ngoja niongee, ngoja niongee.
Ah, we nyamaza.
Bambu 200 ndo.
Ngoja. Unasikia? Guys, mi nawaambia akiwalai.
Watu wekee tu bambu 200 hapa hivi. Hii gari ilitoka huko.
Akiwalai guys.
Na msaka akakufa. Wewe tuende kwa video.
Akiwalai guys, mi nawaambia mi naweza gonga huyu msee. Acha tu.
By the way, tulikuwa tunaongea kigeto.
Anyway guys, I don't like.
You don't like? Ah, we vipi we? Cheki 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 hii ngeusi inasemaje sasa? Hii chura.
Ah no.
Lakini bana genge turai mpaka wanaita mademu machura.
Mi sipendi. Okay guys, back to our business. Unajua huyu mtu hajawahi kuwa serious kabisa, and right now as you can see he is not even serious.
And I'll be one day, one time. You are wishing, or you are wishing me to go down, but I'll never go down in the name of my mighty Lord.
Guys, you see? You see? Anyway, guys, back to the business.
Yes.
I have questions with me. Are you ready?
Okay. I'm ready, like I'll never be ready again.
Are you ready? Are you ready?
I'm ready.
Are you ready?
Hata wewe mwenyewe unajua nakuanga ready.
You're ready. Okay, question number 1. How am I doing as a wife in general?
Doing as a wife.
Yeah.
Of course you're doing good. Siwezi complain.
Like unaweza nipatia percent ngapi in terms of this and this and that and so and so.
I can, okay, according, unaona, unajua nini, I'm not underrating maybe pale penye nilitoka pale nyuma kufika penye nimefika.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Pale nyuma penye by then niwahi ona, lakini sikuwa in marriage, si ndio?
Mm-hmm.
Lakini I dated.
Mm-hmm.
Lakini if I try to compare penye nimetoka right now penye niko, life ya ndoa nini, to be with a wife like you, unaelewa, I can just give you 10 of 10.
Mm. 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 Yo.
Cause oh mapenzi kilio, nenda waulize wenzio, nililia huko nyuma, saizi sili.
Guys, woman, nenda waulize wenzio.
Ningekuwa msanii.
Guys, ebo ask your man, ask your woman, how are you doing as a girlfriend? How are you doing as a side chick, yo, you know? How are you doing as a side nigga?
Oh, by the way, kuna maybe you never know.
How are you doing as a Ben 10?
Yeah, sure.
Here, ask your baba, how are you doing as Everything. Alafu niambie pale comment section ulijibiwa nini.
Yeah, sure.
Sawa sawa.
Yeah, poa. Yeah, poa. Oh, ah, sure.
As we answer this question, make sure pia wewe pale you are trying it with your personal person.
Mutrige umuulize.
Yeah. Second question. Ngoja. Aya. What are you excited on? What are you excited on in our relationship?
Everything.
Everything how?
Yeah, I'm excited kwanza right now we are a big family.
Yo.
Unaona? We add, tuli add ka something, ka small spoon. Unaelewa? Unajua pale nyuma naweza sema like yani hii swali by the way iko complicated. Cause kwa sababu gani nakwambia iko complicated? Hebu rudie swali.
What are you excited on?
On.
Excited on. Hiyo ni kuwa excited on. That is an English word.
Yeah, na I understand.
On. In our relationship.
Sasa that's why nakwambiaje? Mimi am excited in everything. Kwanza sasa right now kwanza venye tuli add someone. Sasa unajua familia ikawa kubwa. Sasa hiyo kitu like nikikaanga hivi nikifikiria like inaendeleanga kunipea furaha zaidi ya furaha.
You're not even excited of. I know everyone wako na arguments. The fact that we argue.
Ah, sasa unajua hiyo nimeput argument aside cause hakuna relationship yenye inakosa argument.
Mimi if someone could ask me that question, ningejibu hiyo. It's so funny. Like it's just funny how watu mnakosana, you have misunderstandings na bado mnarudi.
Sasa unajua nini? Hiyo it means unaona like hiyo argument zinakuanga hapo. Kuna ile unaona ina relationship kunakuwa na ile utofauti. Unaona? Lazima tu mgombane. Ni same tu unaona kama wewe like wewe unaweza kutoa in that category kwa sababu gani? Wewe hujazaliwa na mandugu wengi, si ndio? But to mimi nimezaliwa na mandugu. Sasa unajua relationship inakuanga ni kama mimi sasa naishi na wewe. Inaweza refer ni kama vile nilikuwa naishi na mandugu zangu. Kuna ile time tulikuanga we are okay. But pia in some minute we are not okay. Tunapitishana kidogo. So mimi I can't count hiyo kupitishana. I count zile vitu niko nazo excited. Unaelewa? Even though kama tulikuwa na that ka fight, we sit tukakaa chini, tukaongea, tukajua the way tunaweza fanya nini, tunaweza iondoa na tukaiondoa, si ndio? But siwezi sema hiyo ndio inanifanya like nikuwe that excited cause relationship ziko na hizo vitu. Unaelewa? But pia ukipata dem mko naye na relationship, mumekaa vizuri, mmeelewana nini, kwanza inafika point unajua kwanza kufurahia, unajua si rahisi dem akuje tu a decide tu like nataka kukaa na wewe na nakuzalia. Hiyo ni pia na achievement nyingine kubwa sana. Hiyo kitu sana hushinda mademu wengi, na not that ni uongo. So mimi nikionanga like Rohan ako hapo hivyo najua nakuwa excited, this relationship inaendelea kuwa strong na inaendelea kujibuild. Unaelewa? So nakuwa excited of.
Okay. Hey, Mani. Question 3. If you could see two things to change about me, what could they be?
Two things to change about you.
Yeah, unaweza change nini?
One, yani is it meaning that vitu zenye maybe you do and I don't like them, or
Yeah, vitu unaweza change about me.
okay, vitu naweza change about wewe. Even though si big deal hivyo sana, lakini sasa wewe nitakubalisha nini?
That means ni kitu yenye huwa nafanyanga na una feeling imekubo.
Cause Okay, kitu wanga unafanya like na feeling ya kubo. Like imenibo.
Ijanibo imekubo.
Like wewe kujam. No of which hiyo kitu kwanza ulikuanga nayo sana kitambo.
I'm a lady, yo, what do you expect?
But kutoka we talked,
But sasa wewe ulitoka kwa ilitoka kwangu ikakuja kwako.
I guess.
Na inafaa irudi, inafaa stick, kujam inafaa stick na
Sasa mimi like I don't like, unajua wewe kuna kitu yenye wewe unaweza tu ambiwa tu kitu tu like saizi naweza sema you trying, unaona?
mwanaume, you are not supposed to jam.
But ulikuanga wewe ni msemo mwenye unaambiwa kitu Una jam tu for no reason.
What about you?
To mimi like I don't know, siku hizi ni kunyesha tu nabakisha kunyesha. Unaona? But siku hizi sitakangi like mtu kuje like kama naona like maybe nakukataza kitu ama unaniambia kitu alafu naona kama like you are insisting on it.
That is the same way I feel.
Nafanya nini? Na that's why unapata like unaniprovoke na jam.
That's the same feeling inakuanga na mimi.
Hasa sana kwanza ma pranks zako nini wako ni, no, pranks zako zinakujanga zikiwa hot.
Excuse me, tuendelee. Ish. Ah, zikiwa hot? Oh. Sasa ni hot unaweza ongea.
Ehe.
Ati sasa ona mapranks zako.
Twende.
Ish. Look at him. Pranks zako. Na zako?
Zangu ziko always cool. Cool and fantastic. And there's no unaweza pata ati you una jam because of my prank. Next question bwana.
Okay. Na bado hujachama. Na I'm not sorry for about pranks zangu.
Sija jam? Okay.
Utalia.
Vizuri wewe ndio umesema. Mimi nishakukataza mbele ya kamera.
Utalia. Aya, na mimi bado nimesema mbele ya kamera.
Haya.
Utalia. Utasaga men. Oh, kusaga ni kucheka.
Acha nione kama
Aya. Another question.
I'll answer it.
What are your biggest fear about our relationship? Like your biggest fear about your
My biggest fear about relationship, like I just fear us to break up, cause
to break up. I fear poverty.
sasa ndio nilikuwa najibu. I fear us to break up. I fear us to go wasoto.
Yeah, kusota. I rebuke that spirit in the name of Jesus.
Kwanza first nikiongelea about break up, like I don't want us to raise our children's like tukiwa separate. So nataka watoto wetu wapate that nini ya mama na mtoto na mama na baba, unaelewa?
Yeah. Bond ya mama na baba.
So that thing wange inanipatia that fear sana.
Okay.
Yeah.
Yo.
I think unauliza the last question cause nafaa kurush mali.
No. How many times do you think about me?
How many times do I think? Of course, each and every time I do think about you. Each and every time.
Sure.
Yeah, sure.
Are you sure?
Nikikaa hivi kidogo like haiwezi pita like some, haiwezi pita 10 minutes kama sija think about you.
Aya, hebu kaa kidogo.
Nisha kuthink. Yeah, so hoping that guys are no, how?
Aki men can lie. Umenithink nikifanya nini?
Hmm?
Umenithink nikifanya nini?
Nimekuthink to a lot of things. Yeah.
Men can lie.
Yeah, sure.
Haya. How many times do you think about sex?
Sex.
Every time.
Every time, of course. Sex by this something. Sex is healthy. Sex is something sweet.
Are you thinking about sex now?
Right now, because I'm shooting, I'm not thinking about sex. But each and every time, kwanza sasa nikiwa nimekaa pale hivyo, umekaa karibu na mimi, nikikuona hivi, I think about sex. I think about to do something paragasha about you.
Imagine, is not hata akikuangalia is not even thinking about how beautiful you are, how nice you are.
Unajua nini? Ukiona nimethink, unaona, ukiona about nimethink about sex, nikikuangalia hivi na think about sex, it means that you are beautiful, you look sexy, you hot like hito.
You are thinking about sex.
Yeah. So ni hivyo tu. So hoping that your questions zimekufikia fiti na ziko fine. Unaona wananipigia pigia huko. So I have kufanya nini?
Anyway, guys, mwacheni aende.
Kukimbia.
Thank you for watching this video.
Yeah.
How was the questions?
The question was fine, cool and fantastic.
Yeah.
Yeah.
So guys, make sure you share this question pair with your partner, with your personal person there.
Yeah.
Make sure you answer them. Sawa sawa.
Yeah.
Meanwhile, we love you so much. Make sure you like this video, share and comment.
Bye bye.